Ulishawahi kwenda kwenye uwepo wa Mungu mbele zake na kunyamaza tu kimya na kumwambia niko mahali hapa, sina cha kusema, nimekuja tu mbele zako? Au wakati wote wewe unaenda kwenye uwepo wa Mungu uko na shida fulani unamueleza? Ulishawahi kwenda kwenye uwepo wa Mungu na kumwambia niko mahali hapa masaa ya mawili, niko na kusifu tu, sina ajenda nyingine. Niko hapa mbele zako na kushukuru tu kwa yale ambayo umetenda na kwa yale ambayo haujatenda. Baba, ninakushukuru wewe ni mwema. Baba, ninakushukuru wewe unatosha. Baba, nakushukuru wewe unatengeneza na kuinua. Asante kwa ajili ya siku njema hii ambayo umeitupa kusogea mbele za uso wako. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa Jehova. Asante kwa sababu ulikusudia siku ya leo wawepo mahali hapa Mfalme, ili ukapate kusema na maisha yetu. Ninashuka mbele zako Mfalme wa amani, ninaomba ukanitumie kama chombo chako Mfalme wa amani. Unipake mafuta yako. Roho Mtakatifu, ninaomba ukaseme kupitia mimi. Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa. Roho wa uweza, karibu mahali hapa. Wewe unajua mioyo yetu. Unajua ni neno gani utumie kututengeneza na kutusaidia. Kwa sababu hata wanapotumia maneno ya ukali, nia yako sio kutuharibu. Nia yako sio kutupoteza. Nia yako ni kutufanya tusimame tena upya na siku moja tukakae milele tukikuabudu. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo kila mmoja atakaenda kufungua moyo wake mahali hapa litaenda kumjenga na kuinua katika jina la Yesu Kristo. Naenda kinyume na kila mamlaka zote za giza zilizo kinyume na neno lako, hazina nafasi wakati huu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kila roho inayoleta mawazo ya kutangatanga, kila roho ya kukebei neno la Mungu, kila roho ya kuzoelea neno la Mungu, kila roho ya kuzoea vibaya watumishi wa Mungu, naipinga katika jina la Yesu. Tawala Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunaenda moja kwa moja katika neno la Mungu. Neno la leo
The word for today,
nilishindwa hasa kupatia kichwa cha somo kizuri sana.
I cannot really find the perfect title for it.
Lakini nataka wewe unayenisikiliza
But I want you who is listening to me
uwe kama mwanafunzi.
to be like a student.
Wale ambao wanaenda kwenye mtihani,
Those who go to a test
unaambiwa sikiliza hii video
and you're told that listen to this video
alafu useme ujumbe mkuu katika hii video ni nini.
and then say the biggest message in this video, what is it?
Unapewa habari ndefu ya kusoma,
You're given a long passage
alafu unaambiwa tafuta katika hii
and then you're told, like, look in this long passage.
ni kitu gani mwandishi alijaribu kusema.
What was the meaning behind the writer writing this?
Lakini hint inayoweza kukupa
I can give you a small hint.
ni kuhusu watumishi wa Mungu.
It's about the servants of God.
Mama Abiga alianza hapa, nikasema sasa mbona anaanza kuhubiri ule ujumbe wangu?
Mama Abiga started here and I was like, why is she talking about my word today?
Na mimi hiyo ni kama vile Roho Mtakatifu ananiambia ule ujumbe nilikupa ndio wenyewe wa siku ya leo.
And to me, it's like a confirmation from the Holy Spirit that I gave you that word.
Kwa sababu nilikuwa niko na jumbe nyingi.
Because I had so many words for today.
Kwa mtumishi wa Mungu akiniambia kwamba utahubiri, naanza kwenda mbele za Mungu
So when a servant of God tells me that I'm going to preach, I go before God
na kumwambia niseme nini.
and ask God, what should I say?
Kuna saa ananiambia niseme kitu ambacho sijakiandika.
There are times that God tells me to say something that I haven't written.
Hiki hapa nilikuwa sijakiandika.
This one, I had not wrote it down.
Na nasema hivi ili unichukulie serious na kusimama hapa mbele.
I'm saying this so you can take me serious.
Nilikuwa nimepumzika na nilikuwa kwanza najisikia vibaya.
I was rested and I was not even feeling good.
Ndani yangu nikasikia hali ya maombi,
Inside me, I felt like praying.
na sina prayer request yoyote saa hiyo moyoni mwangu.
And I didn't have any prayer request in my heart.
Nikasema mimi nitatii, ngoja nikapige magoti nisikilize.
And I said, I will obey and just kneel down and hear.
Wakati mwingine unaposikia hali ya kuomba ndani yako,
Sometimes when you feel like you want to pray,
wakati mwingine sio kwamba Mungu anataka uende na kuanza kupeleka request zako mbele zake.
most of the time it's not that God wants you to come before Him and bring prayer requests.
Wakati mwingine anataka attention yako aseme na wewe.
Sometimes it's just that God wants your attention so He can speak to you.
Sasa Mungu akaanza kuniambia hivi vitu na mimi nikaanza kuviandika.
So the Lord started talking to me and I started writing down.
Watumishi wa Mungu, Mungu amewachagua yeye mwenyewe.
Servants of God, God has chosen them Himself.
Hata kama katika hali ya kimwili unaona ni kama kuna mwanadamu amewachagua,
Even if in the human nature, even though you look like there is somebody that picked them,
ni Mungu mwenyewe amewachagua.
it's that God Himself has chosen them.
Unatakiwa kuwapa heshima yao.
You need to give them their respect.
Ninatambua kila anayeokoka ni mtumishi wa Mungu,
And know that everybody that gets saved is a servant of God.
lakini kuna watu ambao Mungu amewachagua kuangalia kundi.
But there is people that God has chosen specifically to cater for the shepherd.
Katika utumishi
In serving,
kuna levels.
there is levels.
Niseme kuna neno sijui kama nitalitamka vizuri, nasema ranks.
There is ranks in serving God.
Usijidanganye kwamba hakuna level katika utumishi.
Don't lie to yourself that there is no ranks in serving God.
Sisi wote ni watumishi wa Mungu, lakini kuna watu ambao Mungu amewaweka pale juu
We are all servants of God. But there is people that God has put up there
ili kuangalia watumishi wengine walioko chini.
so that they can look to other people that are serving down here.
Nataka tusome Waefeso
I want us to read in Ephesians
4:11
4:11
mpaka 12.
up to 12.
Nataka nisome haraka kwa sababu nataka nikuambie mapema kwamba somo hili linaweza likawa refu, kwa hiyo kujiandae pale.
I want to read fast so I can tell you that today's one might be a little bit longer, so you get ready.
Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
And he himself gave some to be apostles, some prophets, some evangelists, and some pastors and teachers, for the equipping of the saints, for the work and for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ.
Hapa Mungu mwenyewe anatuonyesha ya kwamba amechagua wengine.
At this specific place, God is showing that he has chosen other people.
Amewaweka walimu, ameweka manabii na wote ambao wamewataja mahali hapa,
He has put them as teachers. He has put them as prophets. And everybody that he has chosen this place.
akijua ya kwamba watakuwa pale kuongoza kundi lake,
And he knew that they will be there to lead the sheep
kukamilisha kanisa.
so that they can edify the church.
Point ya kwanza ninayotaka kukwambia unatakiwa kuishika pale
The first point that you need to understand,
ni Mungu amewachagua.
that God has chosen his men.
Kwenye macho yako wanaweza kuonekana Mungu hajawachagua.
In your eyes, it might look like God has not chosen them.
Inawezekana katika qualifications zako ulizoziweka hawajafikia,
It might look like in your qualifications they are not there yet.
lakini ni Mungu amewachagua.
But God has chosen them.
Ukisoma Yeremia 1:5,
If you read it in Jeremiah 1:5,
Yeremia alikuwa anajitetea.
Jeremiah was
Anajitetea.
alikuwa anajitetea.
Yeah. Wewe sema yoyote tu mama yangu inayoendana na maana. Mimi naelewa maana ya kutafsiri. Inayoenda inayofanana nayo wewe sema.
Amen.
Mungu, neno la Mungu linasema alimchagua tangiwa akiwa tumboni.
The word of God says that he chose him before he was formed in the mother's womb.
Wewe kuwa mchungaji,
For you being a pastor,
wewe kuwa kiongozi wa wamama, wewe kuwa
for you being the leader of women, You being the elder of the church, for you being the leader of children's ministry,
Wewe kuwa kiongozi wa watoto, wewe kuwa kiongozi wa mashemasi,
for you being the leader of the ushers,
sio bahati mbaya.
it's not a mistake.
Ulichaguliwa tangiwa ukiwa tumboni mwa mama yako.
You are formed before you are formed in your mother's womb.
Mbele za Mungu sio surprise kwamba wewe umechaguliwa kuwa evangelist.
Before God, it's not a surprise that you have been chosen to be an evangelist.
Alikuchagua tangia ukiwa tumboni mwa mama yako.
He chose you before you are formed in your mother's womb.
Na kwa sababu umechaguliwa na Mungu,
And because you are chosen by God,
unastahili heshima yako.
you deserve the respect.
Watu wengi sana wanaangalia watumishi wa Mungu,
So many of us look at servants of God,
na mwingine anaona kama huyu hakustahili kuwa pale,
and some people we are like, oh, that one is not qualified to be there.
alitakia awepo fulani,
Somebody else needed to be there.
au yule fulani hakutakiwa kuwepo pale,
Oh, that person needed not to be there.
ila mimi ndio nilitakiwa niwepo pale.
I needed to be there.
Nataka unisikie siku ya leo.
I want you to hear me today.
Ukimwona mtu amewekwa mahali,
If you see somebody being put in a place,
ujue ya kwamba Mungu amemweka mahali pale.
know that God has put them there.
Kwa wakati yule yupo mahali pale, unatakiwa ujue Mungu amemweka,
At that moment that they are there, you need to know that God has chosen them.
unatakiwa kumsikiliza.
You need to listen to them.
Kiongozi anaweza akawa na background ambayo haikufurahishi.
The leaders might have a background that's not please you.
Katika viongozi wote katika Biblia hii,
In all the leaders in this Bible,
ambaye ana background ambayo haina doa
and the one that has a background that has no fault, it's only Jesus.
ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake.
It's only Jesus.
Wengine wote ni Mungu aliwastahilisha,
Or everybody else, it's only God that qualified them.
akawaweka pale ili wasaidie kundi la Bwana.
And God put them there so they can help the sheep.
Nisikilize vizuri.
Hear me good.
Naenda kwenye point nyingine, nasema amini watumishi wa Mungu.
I'm going to another point that says, believe the ministers of God.
Kwa sababu usipowaamini
If you don't believe them,
hawezi kupokea kutoka kwao.
you will not get anything from them.
Kama haumwamini mtu
If you don't believe somebody,
anaposimama kufanya kitu chochote kile,
when they start to do something,
wewe kichwani mwako tayari ushaanza.
in your head you've already started.
Huyu naye, huyu si mwizi huyu.
This person isn't it a thief?
Huyu si hivi na hivi huyu.
Doesn't this person this and this?
Yule mtu yuko anatoa vitu fulani ambavyo amepokea kutoka kwa Mungu sasa hivi.
This person is trying to deliver what they got from God.
Amekuwa katika hali ya maombi.
They have been praying.
Analeta vitu kutoka kwa Mungu.
They are bringing stuff from God.
Amebeba package ya kutoka kwa Mungu kukuletea.
They have brought a package from God.
Wewe uko tu moyoni mwako, huyu.
And you're just in your heart, you're like, this person.
Huyu angemjua huyu.
If only they knew them.
Au amjui huyu.
They don't know them.
Ndio maana wamemweka pale.
That's why they put them there. They know.
Ile sio kazi yako.
That's not your job.
Pokea kile anakuletea kwa kumwamini.
Receive what they have brought to them.
Mengine wewe jiwekee pembeni ili usije kutokupokea baraka zako.
Other things, put them on the side so that you do not miss your blessings.
Hii utaipata kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili.
This one, you get them in Deuteronomy, Chronicles.
Utasoma Chronicles 20:20.
You read it from Chronicles 20:20.
Pale anasema uamini manabii, muamini Mungu, uamini manabii,
It says that believe God and believe in the prophets.
ndipo utakapoona mafanikio yako.
That's when you see your prospers.
Listen to me.
Nisikilize.
Kuna baraka ambazo zimeambatanishwa na watumishi wa Mungu.
There are some blessings that have been put for you in specific ministers.
Kuna baraka katika maisha yako
There are some blessings in your life.
hautaipata mpaka umwamini mtumishi wa Mungu na kukaa chini yake.
You will not get it until you submit yourself and believe in a servant of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ninaomba unisikilize.
I ask that you listen to me.
Kuna baraka katika maisha yako
There are blessings in your You start believing in them.
Na ndio maana mimi mara nyingi nina ushauri ambao unaweza kuonekana very strange.
That's why to me I have some advices that may seem really strange.
Kama uko unamfuata mtumishi wa Mungu,
If you're following a servant of God,
nazungumza watumishi wote wa Mungu kwa ujumla.
I'm talking about the servants of God in general.
Kama unaona umekaa naye miaka yote unashindwa kumwamini,
If you see that you follow them for a lot of years, but you don't believe them.
kila wakisimama huwezi kuamini,
If every time they stand in front of you, you can't believe them.
kila wanachofanya bado ni kama una mashaka nao.
Everything that they do, you just feel troubled.
Mmoja, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, kwa nini mimi nashindwa kumwamini huyu mtu?
One, go before God. Tell God, why don't I believe in this person?
Mungu akusaidie.
Ask God to help you.
Mbili,
The second one,
ama kanisa, nenda kwa mchungaji ambaye unamwamini 100%.
move to another church and find somebody that you believe.
Na mchungaji amesema nini? Nimesema hivi,
Like, what did my pastor say?
kama unakaa kwenye kanisa,
If you sit in a church,
watumishi wote wa Mungu
every servant of God,
wakipendeza wamekula hela za sadaka,
if they look good, they ate the offering.
wakisimama hapa kuhubiri, wanahubiri lakini wao wenyewe hawaendi, hawatendi hivyo.
If they stand here to preach, they are preaching, but they are not living the word.
Kwani wale kweli watakatifu wale kweli?
But are those people really righteous?
Yaani ile bidii yote ya Innocent ile ni bure kweli?
If all the work that Innocent puts in, is it really in vain?
Unafikiri kweli hakuna kapesa kadogo anapewa?
Don't you think there is really money that is given?
Ukishaona una shida hiyo
If you see that you have that issue,
na umemwambia Bwana, gusa moyo wangu, kwa nini nashindwa kuamini hao watumishi?
and you've told God to touch your heart that why you're not believing them,
Kama kuna mtumishi mwingine yuko maeneo yako ya karibu
if there is another person close to you
ambaye unamwamini, nenda kakae chini yake, utapokea na Mungu atakubariki.
that you believe, go before them and sit under them and you receive from God.
Hapa utapoteza muda wako bure,
In this place, you just waste your time.
na kingine kilicho kibaya, utapata laana bure,
And then the other thing that you be cursed for nothing.
kwa sababu muda ule ambao wanasimama kutumika mahali hapa,
Because that time that when they stand to work in this place,
mafuta ya Mungu yako juu yao.
the anointing of God is on them.
Sasa wao ukiwa kila saa ni negative, negative, negative juu yao,
So for you, every time if you're speaking negativity, what follows?
kinachofuata ni laana.
It's a curse.
Ni bora usionane nao, ukawa mbali nao, ukawa chini ya mtumishi mwingine atakayekusaidia na ukaenda mbinguni.
It's better that you not become to them and be far from them. And be under someone that will help so that you can go to heaven.
Pigia makofi Yesu Bwana.
Clap for Jesus.
Kwa sababu wewe kila siku ukifika hapa watumishi wakiwa wanahubiri,
Because for you, every time you get here and the servants of God are preaching, you leave
unaondoka, hata anointing yenyewe haikuwepo pale.
and you're like, I didn't even feel any anointing.
Unaondoka na laana.
You live with curses.
Sasa ni bora uende kwa mtumishi ambaye unaona ana anointing
It's much better to go before a servant that you see that they are anointed, that their anointing will touch you
ambayo itakugusa na wewe uende unasonga mbele.
and that you will grow.
Nataka nikusaidie.
I want to help you.
Na mimi nikikuona,
And if I see you
Bwana asifiwe. Hapo umeama hapo.
and you've moved and I'm like, oh, praise God.
Nakupa Bwana asifiwe.
I tell you, praise God.
Nauliza, na kule unatumikia Mungu.
And I ask you, are you serving God there?
Safi kabisa.
And it's good.
Endelea mbele.
Continue.
Endelea mbele.
Continue.
Kwa sababu mimi ninaamini kila mmoja amekusudiwa kuwepo katika kanisa fulani.
Because I believe that everybody specific has a specific church to be in.
Mimi ndio maana muulize mume wangu, hata nisikie mtu amehama,
Ask my husband. Even though I hear somebody has moved, I only say this.
huwa nasema neno moja: kama Mungu amekusudia ya kwamba atakuwa kwenye kanisa hili,
If God has purpose that they will be in this church,
na tutaendelea kumwomba Mungu na kumwamini,
and will continue to pray God and believing in God, they will come back.
atarudi. Lakini kama sio wa kanisa hili,
But if they are not destined to be here,
kuna mahali anatakiwa akasaidie kazi ya Mungu,
if there is the place that they need to help the work of God,
lakini anaendelea kusumbua,
but they continue to trouble,
Mungu awapeleke huko wakatumike kule wanapotakiwa kutumika.
it's better that God takes and serve there.
Leo ni Mother's Day.
Today is Mother's Day.
Mama amepewa madhabahu.
Today, the mother of the church has been given the pulpit.
Alafu mama alishawahi kuwa mwalimu.
And the mother has become the teacher.
Nilishawahi kuwaga mwalimu.
I've been a teacher.
Nilikuwa naingiaga darasani na bakora yangu hivi.
I used to enter the school with a stick like that.
Na mimi ngoja niweke hii hapa pembeni.
And now let me put this here.
Tuendelee na neno la Bwana.
Let's continue with the word of God. Amen.
Pigia makofi Yesu.
Amen.
Usiangalie umri wa mtumishi wa Mungu.
Don't look at the age of the servant of God.
Mwingine anakuja kwenye kanisa,
Other people come to church.
huyu Innocent ana miaka mingapi?
Ah, Innocent, how old is he?
Pastor ana miaka mingapi?
How old is Pastor?
Mama Abiga ana miaka mingapi?
How old is Mama Abigail?
Wako wadogo sana kulingana na umri wangu mimi.
They are too young, according to me.
Hawawezi hata kusema kitu mbele yangu.
They can't even say anything before me.
Miaka 20 na ngapi?
20-something.
Na mimi niko na 80 na ngapi?
And I have that.
Sasa watasema nini?
What are they going to say?
Wengine ni wadogo zaidi.
Other people are really young and they look
Alafu anaangalia. Anasema sasa huyu umri wangu mimi,
and they tell themselves, me at this age, a youthful age like me, how is this youth going to tell me?
kijana mwenzangu ataniambia nini? Maybe kitu nacho struggle nacho mimi ndio na yeye ana struggle nacho hicho hicho.
Maybe something that I'm struggling with is the same they're struggling with.
Sasa ataniambia nini?
What are they going to tell me?
Narudia, usiangalie umri wa mtumishi wa Mungu.
I'm telling you, don't look at the age of the servants of God.
Pokea kile ambacho Mungu ameweka ndani yao.
Receive what God has put in their lives.
Pokea kile ambacho Mungu ameweka ndani yao.
Receive what God has put in their lives.
Mama Abiga alinisaidia akasema hivi,
Mama Abiga has helped me and said this.
Daudi alikuwa ni mdogo, lakini mafuta yalimfuata Daudi ambaye ni mdogo.
David was really young, but the anointing followed David that was young.
Sasa usiangalie umri wa mtu,
But so don't look at somebody's age.
angalia mafuta ambayo Mungu ameweka juu yake.
Look at the anointing that God has poured on them.
Hapo nataka tusome Yeremia
I want us to read in Jeremiah 1,
1:6
6,
6 mpaka 9.
6 to 9.
Usiangalie umri wa mtumishi wa Mungu. Usiangalie umri wake. Tena wakati mwingine ikiwezekana usitafutize ana miaka mingapi. Kama unaona itakudisturb, usitafute hata kujua ana miaka mingapi. Usitafute. Kwa sababu wengine sasa ataingia na kwenye Facebook na kuangalia ana miaka mingapi, mara kumuuliza hawezi.
Don't look at their age. Some of us will go even to Facebook to start looking how old are they, because we can't even ask.
Inaweza ikakudisturb sana kujua umri wa mtu.
It might disturb you a lot to know how old somebody is.
Sasa ni bora tu ujikinge.
So it's much better that you just protect yourself from that.
Yeremia 1:6 6 mpaka 9 nitasoma. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake. Huyu mtoto mdogo mdogo ambaye anajitetea kwamba mimi siwezi, mtoto mdogo sana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake
The child that was young, and then God touched and rose his hand.
akanigusa kinywa changu.
And God touched my mouth.
Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako.
And the Lord said to me, behold, I put my hands in your mouth.
Nitaendelea, nilisema mwisho 10, nitaendelea mpaka, nilisema mwisho 9, nitaendelea mpaka 10.
I'll continue up to 10.
Angalia, nimekuweka leo juu ya taifa na juu ya falme,
See, I have this day set you over nations and over kingdom, to root out, to pull down, to destroy, to throw down, to build, and to
ili kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza, kujenga na kupanda.
Small child.
Mungu ameweka uwezo ndani yake.
God has put authority in him.
Ni mdogo, amewekwa kuongoza watu wakubwa.
He's young. He has been selected to lead other people.
Yeye mwenyewe anatetemeka, anajiona hawezi, anajiona hafai.
Even him, he's shaking. He looks like he can. He looks like he's not qualified.
Watumishi wengi unaoona wao ni wadogo,
Most of the servants that you look at them that they are young,
utumishi hawakuutaka, hawakuutaka kutumikia Mungu.
they never wanted it to serve. They never wanted to serve.
Lakini Mungu mwenyewe katika uweza wake alijua namna ya kuwakunja na kuwaleta katika utumishi.
But God himself, in his authority, in his power, he knew how to get them and bring them into servanthood.
Lakini alipowaleta, anasema amewapa mamlaka
When he brought them, he said he has given them authority to destroy, to pull down, to root out, to build, and to plant.
ya kubomoa, ya kuharibu, kuangamiza, kujenga, kupanda. Hivi kwa nini watu wako tayari kuheshimu na kuanguka chini kwenye mabosi wao ambao ni wadogo kwenye kazi zao?
Why is it that people are so ready to go down and kneel before their bosses at their work?
Lakini Gilbert asimame hapa mbele
But when Gilbert stands in this place and say, I asked the church that will stay back,
aseme, naomba kanisa tutabaki. Naona Mungu ananiambia kwamba tufanye 1 2 3.
and I'm seeing that God wants us to do this 1, 2, and 3.
Mtu anaangalia kama vile,
And then someone looks at them like, this young kid, he's really young.
yaani huyo kijana huyo, yaani mdogo, lakini anajifanya kama mtu mzima hivi.
He's acting as if he's old.
Huyu mtu
This person,
bosi wake ni mdogo
their boss is young.
na anatetemeka kweli akimwona bosi wake.
And they really shake when see their boss.
Ndio bosi, ndio bosi.
Yes, boss, yes, boss.
Umeniambia nibebe hii meza.
You told me to carry this table.
Nitabeba na kiti.
I'll take the table too.
Unajua wewe ndio bosi.
You know you're the boss.
Nitafanya.
I'll do it.
Lakini ikifika katika kanisa, ukiwa mtu ni mdogo,
But when it comes to church, when somebody's young,
mtu anakuangalia kama vile sasa,
they start looking at you like, what is wrong with this?
huyu naye tena nini? Tena kwenye kikundi cha wamama
And mainly when it comes to women, that's when there is an issue.
ndio kwenye shida pale. Hebu sema come on somebody.
Come on, somebody!
Wamama wewe.
Yeah!
Yaani mtu anakuangalia kiongozi wa wamama.
Somebody looks at you, the women's leader.
Akwambii.
They will not tell you anything.
Tena wengine wanasemea majumbani kwao.
And some other people talk at their houses.
Hivyo katika kuchagua wamama wote pale,
Picking with every woman.
wameona huyu mama ndo anafaa.
They knew that this woman is the one that qualified.
Anafaa.
Yes, they qualify.
Anafaa.
Yes, they qualify.
Na Mungu ameweka mamlaka ndani yake ya kuharibu, kubomoa, kuangamiza, kujenga na kupanda kitu ndani ya wamama na mabinti.
And God has given them authority to destroy, to build, to destroy, to root out, and to plant, build. To build things in women.
Mafuta yako juu yake.
The anointing is over their head.
Na Bwana alijua tangia anazaliwa
And God knew before they were born
ya kwamba atakuwa ni kiongozi wa wamama.
that there will be women leaders.
Na ndio maana mimi pia kama mama mchungaji
And for me as pastor's wife, I go down under the pastor's wife.
nashuka chini ya mama kiongozi. Akisema kitu na mimi nashuka, kwa sababu naona mafuta yaliyo juu yake.
If she says something, and also I go down because I see the anointing that is over her.
Unafikiri kwa nini? Nataka nijitolee mfano na mimi.
I want to give myself as an example too.
Unafikiri kwa nini natetemeka kwake hivi?
Why don't you think I shake too?
Yuko hospitali,
When she's at the hospital, I go.
niko nyuma. Ni kwa sababu ya mafuta yaliyowekwa ndani yake.
It's because I see the anointing that is over her.
Unafikiri kwa nini ukiwa unamsema vibaya
What do you think that when you're talking badly about her, I change the topic?
na change topic, au nakwambia ukweli kwamba nenda kamwambie mwenyewe?
But I tell you the truth that God tell her.
Ni kwa sababu ya mafuta ambayo Bwana ameweka juu yake.
That's why I know the anointing that God has put on her.
Sitaki kupata laana.
I don't want to be cursed.
Sitaki kuondoka na laana.
I don't want to go with curses.
Unafikiri kwa nini kuna saa simuiti mtu kwa jina lake?
You think, why don't I call people by their names?
Kwa nini kuna saa naita na kuita mtumishi wa Mungu?
Why do I call you servant of God sometimes?
Si pretend kukuita mtumishi wa Mungu.
I don't pretend calling you servant of God.
Jina lako nalijua.
I know your name.
Ya kuna jua kuna saa nakuita Anje.
There is time I call you Anje.
Kuna saa nakuangalia na kuita mwanangu wewe.
There is a time that you look at you and say, my child.
Na kuna saa nasema mtumishi wa Mungu,
There is a time that I say, servant of God.
asante kwa neno hili ambalo umesema katika maisha yangu.
Thank you for the word that you said in my life.
Wengi hapa kitu ambacho Mungu ameniambia,
Most of us, the thing that God has told me,
mmekosa baraka zenu
you have missed your blessings
kwa sababu ya kudharau watumishi wa Mungu.
because you have dishonored and disrespected servants of God.
Unaweza kuona ni kitu kidogo sana.
You might think that it's a very small thing.
Unaweza kuzani kule huko na familia yako hayuko pale mtumishi wa Mungu.
You might think that when you're with your family and the servant of God is not there.
Mungu aliyewaita yuko pale.
The God that called them is there.
Musa hakuwepo wakati dada zake wanamsema,
Moses was not there when the sister was talking about her.
lakini Mungu alikuwa pale
But God was there.
na Mungu akampigania Musa.
And God fought for Moses.
Leo unaweza usione action ya Mungu pale pale,
You might not see God doing something today right away.
lakini katika ulimwengu wa roho
But in the spiritual realm,
wengi mnatembea na laana
but most of us walking with curses
kwa sababu ya kudharau watumishi wa Mungu.
because disrespecting servants of God.
Na fahamu kila mmoja amewekewa neema fulani amebeba.
I believe that most of us have been put a different kind of grace.
Ninazungumzia watumishi wa Mungu wa kweli.
That servants of God that are truly,
Hakuna mtu ambaye amechaguliwa na Mungu
there is nobody that has been chosen by God that they are put there empty wherever they are.
ambaye amewekwa empty pale kweli. Kuna anointing imewekwa juu yao.
There is anointing that has been put over them.
Kwa hiyo unapoona amesimama mahali hapa,
So when you see them standing somewhere,
zile jokes zote mnazofanyaga pembeni,
those jokes that you do outside, forget it.
sahau, kaa chini kama vile ni mtumishi wa Mungu.
Sit down as though you're sitting under the servant of God.
Mary akisimama mahali hapa ni mdogo.
When Mary stands in this place, she's young.
Kwani nafikiri kwa nini mimi kuna wakati nabululuka kule chini?
What do you think sometimes I just lay down there?
Nikisema nimwangalie tu kama Mary,
If I look at her as Mary,
nitajiambia mimi nimeimba miaka mingi kuliko Mary.
I'll tell myself I've sung so many times.
Nimeanza kuimba mwaka gani ule?
I started long time ago.
Yeye ameanza lini? Namuona hapa Kristo hapo pale.
When did she start? Just a few days ago.
Wezi bwana wezi.
She can't do it. She can't.
Ninatambua kuna nguvu ya Mungu ndani yake.
I noticed that there is the power of God in her life.
Na ndio maana najiconnect.
That's why I connect myself.
Najiconnect ili pale nilipo na kile ambacho Mungu amemwekea ndani yake kwa siku hiyo nikipokee.
I connect myself so that wherever I am and what God has put over her that moment, that I'll be able to receive it.
Usidharau mtu kwa sababu ya umri wake.
Don't disrespect somebody because of their age.
Na katika age hapo naenda mpande wa pili, usidharau mtu kwa sababu ya jinsi yake. Gender.
Don't disrespect somebody because of their gender.
Piga makofi pale kwa ajili ya Yesu.
Clap for Jesus.
Kuna watu ambao ni kama vile mwanamke ataniambia nini?
There are some people that say, oh, what is a woman going to tell me?
Hivi mwanamke kabisa anasimama pale mbele.
What is a woman going to stand before me and say?
Wanawake kwanza kuna saa wanakuwa na hasira na wenzao.
And women sometimes they're so angry with other women.
Sasa anaweza akasimama pale madhabahuni
What is she going to do when she stands up there
akasema kwamba Roho wa Bwana amemtuma,
and says that the Spirit of God has sent me,
lakini akawa na mambo yake mengine.
but she has other stuff?
Kwa hiyo anapuuzia neno linapita.
So you don't pay attention to what is being spoken.
Mungu ameweka mafuta juu ya kila jinsi.
God has anointed every gender.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama unaweza kuheshimu wanawake kule kule nje
If you can respect women outside and listen to them and follow them, why is it hard in the church?
na ukawasikiliza na ukawafuata, kwa nini inakuwa shida ndani ya kanisa?
Mtumishi wa Mungu anasimama hapa, ni mwanamke.
A servant of God stands here and they are women
Anakwambia Bwana ameniambia hivi na hivi na hivi.
and say that God has told me this and this and that.
Unamwangalia.
And look at them.
Tena hasa ngoja kwanza nikanyagie msumari mahali pamoja hivi. Hasa wa baba kupokea kutoka kwa wamama.
More especially men receiving from women.
Ngoja niweke chini maji hapa. Wakati unakuwa mgumu sana
If you're being really hard
kwa wababa
for men to get from women.
kupokea kutoka kwa wamama. Mama ndani ya nyumba, mtumishi wa Mungu
A woman in the house is a servant of God.
anaamka siku hiyo anasema, naona Bwana amezungumza na mimi katika ndoto.
She wakes up that day. She says, I think God has spoken to me in a dream.
Nimeona katika ndoto kuna 1, 2, 3, 4.
I've seen in the dream 1, 2, 3, 4.
Baba anamwangalia.
The man looks at her
Anaanza kuhesabia kwanza namna anamuona kwanza pale ndani kuna vitu makosa makosa fulani.
and just look at the way she carries herself in the house.
Anaanza, ndoto haya yatakuwa tu. Kila mtu anaotaga.
And just say, oh, these dreams. Everybody dreams.
Haya mandoto haya.
These dreams.
Anajiondokea zake.
And he just leaves.
Mimi anasema hivi.
Me, I usually say this.
Mama, kama unajijua wewe unatumikia Mungu
If you know that you are a servant of God as a woman,
na una uhakika umesikia kutoka kwa Mungu
and you know that God has spoken to you, and you've said it, and you said, let's pray, and he didn't receive it.
na umesema na ukamwambia tuombe, akapuuzia. Mara mbili mara tatu yakija yakapita yale ambayo unasemaga,
Two or twice, and that what you said has come.
ataanza tu kukusikiliza, atakusikiliza tu.
They will start listening to you. They will listen to you.
Usikate tamaa, endelea kumwamini Mungu, endelea kukaa pale chini ya Mungu, kwa sababu wakati mwingine unaweza mtu akakuignore
Don't be discouraged. Continue. Continue seated at the throne of God. Because sometimes somebody might ignore you.
mpaka na nguvu tena ya kuendelea kuomba ikakuishia,
And sometimes even the power to pray just it goes.
kwa sababu unajua nikienda kuomba huko ndi Mungu atanisemesha kitu.
Because you know, if I go to pray, God will tell me something.
Sasa nitakipelekaje hichi kitu?
And how am I going to take it?
Kama mtu mwenyewe kila nikimwambia ananiona wewe mwanamke naye.
If the person, every time I tell them, will be like, what?
Usikate tamaa.
Don't be discouraged.
Endelea kukaa pale chini.
Continue.
Endelea kukaa miguuni pa Bwana.
Continue seated at the throne of God.
Huyo mtu anayekudharau huyo baba,
The man that has overlooked you, even though they are husband, if they are your brother, if they are your in-law, there is one day when they will say, there is a God in you.
awe ni mumeo, awe ni kaka yako, awe ni mkwe wako, kuna siku atasema yuko Mungu ndani ya huyu mama. Yuko Mungu ndani ya huyu mama.
There is a God in you.
Haleluya.
Amen.
Usiangalie kitu ambacho mtumishi wa Mungu hana.
Don't look at something that the servant of God does not have.
Sasa kuna mwingine anaangalia, anakuangalia,
There's some people that look at you and just look at you.
hauna nyumba,
That you don't have a house.
hauna, yani sitaki kutaja sana specific vitu hasa hasa, lakini usiangalie kitu ambacho mtumishi wa Mungu ana katika maisha yako.
Don't look at something that the servant of God does not have.
Anakuja hapa ana prophesy katika maisha yako,
When they come in, they prophesy to your life.
anaachilia baraka katika maisha yako.
They release the blessing of God in your life.
Sasa anaachia hizi baraka, yeye mwenyewe mbona kitu fulani hana?
And you say, he's releasing that when he himself doesn't have it.
Kama ana uwezo wa kuachilia,
If he has the power to release it, why hasn't he released it in his life?
mbona hajaachilia kwake? Tunasikilizana.
Do we understand each other?
Naona mawazo ya watu wengi yako mbali sana.
I see as if different, all our thoughts are everywhere.
Wachache ndio ambao wanasikiliza.
Only few people are listening to me.
Usiangalie kwamba huyu mtumishi wa Mungu ana lile gari kali lile unalijua wewe limetoka ya mwisho.
Don't look at the servant of God like they don't have that huge car that you know that came later.
Anakuja na prophesy kwenye maisha yako.
If they came and prophesied in your life
Anakwambia Bwana anataka kukuinua.
and said that God wants to lift you, that God wants to bless you,
Bwana anataka kukubariki. Alafu unaangalia angeanza kukubariki wewe kwanza.
and you look at them and you're like, God should bless you first,
Alafu ndo aje nibariki mimi.
and then bless me too.
Yaani wewe nguvu hizo za kutamkia kwangu.
For you, that power to prophesy to me.
Jamani, lakini watoto wa kweli.
Like, people, we need to be truthful.
Unapishana na baraka zako.
You are missing your blessings.
Kwa sababu hata wajui utendaji wa Mungu.
Because the people don't know the way God works.
Unaweza wewe ukawa baraka yako labda itachukua miaka 5
Your blessings might take 5 years,
na Mungu amekusimamisha hapo utumikie kanisa.
but God has held you there to work for the church.
Lakini katika wale watu ambao wanakusikiliza pale,
But for those people who are listening to you,
kuna watu Mungu anataka kuwabariki sasa hivi.
but their blessings are for now.
Kwa hiyo Mungu anakupa uwezo ndani yako
But God gives you the authority
wa kuachilia baraka juu ya yule mtu pale.
to be able to release the blessings in their life.
Huku ya kwako inakuja.
So yours is coming.
Usije ukashindwa kupokea baraka zako
Don't be hesitant to receive from God.
kwa sababu unaangalia yana
Because you're like, oh, he doesn't have.
atasemaje kwangu mimi.
What is he going to say in my life?
Hapa kuna neno ambalo utaenda kulisoma,
There is a word here that you read.
inatoka Wakorinto wa pili
It's from 2 Corinthians 6:10.
6:10. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema tu masikini,
Paul says, like being poor,
tupo masikini, lakini tunatajirisha watu.
like we are poor, but we enrich other people.
Nenda kasome vizuri.
Go read really good.
Tupo masikini lakini tunatajirisha.
Like we are poor, but we enrich other people.
Tupo kama watu ambao hawapendwi hivi.
We look like people who are not really loved.
Tupo kama tunakataliwa.
We are people that are hated.
Tupo kama watu ambao hatutakiwi hivi.
We are people that are not wanted.
Lakini ndio ambao tunatakiwa sana.
But we are the people that are really needed.
Na ndio maana kuna saa wanaweza wakakuignore.
That's why sometimes people might ignore you.
Mapepo yanalipuka.
But demons will go.
Wanaanza kukimbizwa usingizini.
When they can't sleep at night, they know where to go.
Wanajua wapi pa kwenda. Yule yule aliyemuignore yule.
There were persons that ignored.
Na watumishi wa Mungu, Mungu kweli amewapaka mafuta.
And God has really anointed servants of God.
Nikuona kabisa unaniignore.
They see you being ignored.
Alafu unakuja tena kwangu.
And you come at night.
Niombee mtumishi wa Mungu.
Please pray for me.
Niombee kabisa baba.
Please pray for me.
Kabisa Mungu amekupaka mafuta wewe.
But please, God has anointed you.
Kuna hii demon inanifukuzaga usiku.
There is this demon that chases me every night.
Naomba uniombee baba.
I pray that you pray for me.
Watumishi wa Mungu wanaanza kuomba.
And servants of God start praying.
Kuna sana mwangaliaga mume wangu.
There are times that I look at my husband.
Namwambia wewe, Mungu amekupaka mafuta.
I'm like, you, God has really anointed you.
Mungu amekuita.
God has called you.
Muulize yule pale.
Ask him, he's there.
Kwa sababu gani namwambia vile?
The reason that's why I tell him that is that he prays for you there.
Anakuambia kweli pale. Na akirudi nyumbani alalamiki.
And when he goes back home, he will not shout. He will not complain.
Alalamiki. Ataenda kushukuru Mungu kwamba ulikuja.
He will go and thank God that you came.
Namwangalie.
I look at him and you, God has really called you.
Namwambia wewe, Mungu amekuita. Na kuna wengine hapa hapa nawaangaliaga.
And there's some people that I look at here, and that God, I tell them that God has really anointed you.
Naambia nyie Mungu amewapaka mafuta. Na mimi naona kama Mungu bado aendelee kunisugua sugua maeneo fulani.
And I look at myself like God needs to cleanse me in some areas, so that God can really put me in some kind of areas.
Aendelee kuniweka sawa maeneo fulani. Mtu anakuja mara ya kwanza anaanguka mapepo.
Somebody comes the first time, they fall down with demons.
Wanaombewa.
They pray, they go.
Wanaenda. Hawaonekani kanisani.
They are now seen in the church.
Wanarudi tena.
They come back.
Wana mapepo.
When they have demons, they are prayed again.
Wanaombea watumishi wa Mungu. Unaenda.
And they leave.
Unazunguka wewe huko.
They go everywhere.
Unasema watumishi wa Mungu.
They talk about servants of God.
Unarudi tena.
They come back.
Uko na madimoni.
Do you have demons?
Wako pale wanakuombea.
They're still there. They'll pray for you.
Mimi pale ndo nawaambia Mungu amewapaka kweli mafuta.
But for me, I just tell them God has really anointed you.
Mungu amewapaka mafuta.
God has really anointed you.
Neno la mtumishi wa Mungu
The word of a servant of God that he says over you has power.
analokutamkia lina nguvu. Hapa mbele nimeandika
I've written down here,
provoke him to speak blessings over your life.
umusumwe kusema baraka kwa maisha yako.
Kama kuna mtu unamjua huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli,
If you know that somebody is truly a servant of God
anaishi neno analihubiri,
and they live the word that they preach, Provoke them.
Kama ni kwenda unamwona anaingia hapo na
If it's the way to you, when they come in and you see them, if it's rubbing them,
yeye atarespond, atasemaje?
they might respond and say that God bless you.
Mungu akubariki. Beba lile neno.
Take it.
Unajua kuna siku hili neno litatimia.
That there is the one time that word will be fulfilled.
Una provoke hapa.
Provoke it.
Atasemaje?
He will say, God bless you.
Wewe unaondoka nalo lile neno.
And just live with it.
Yaani wewe una provoke makusudi.
So you provoke knowingly.
Au unamfuata.
You just follow them.
Mama mtumishi.
Women leader, you've given birth.
Mama umejifungua mama. Pole sana mama.
I'm sorry.
Nimepika hapa kakitu haka.
I've cooked something here.
Utakula haka mama.
You eat this.
Sasa atasema nini?
She will say, God bless you. Go with that.
Unajiondokea.
Live with that.
Hapa nimeweka mfano wa Ana.
I've given here an example of Anna.
Ana alikuwa na shida ya mtoto.
And Anna had a problem with a child.
Alikuwa akiomba sana.
She used to pray a lot.
Alikuwa akiomba sana.
She used to pray a lot.
Alikuwa akilia sana.
She used to cry a lot.
Lakini ukisoma katika Samueli wa kwanza, siku alipokea muujiza wake wa watoto ni siku ambayo Eli mtumishi wa Mungu alimwambia kapokee
But when you read in 1 Samuel, the day that she received her blessing, it's the day that Eli, the servant of God, and it's that I said, receive the desires of your heart.
haja ya moyo wako. Biblia inasema ndipo Ana akaondoka mahali pale akapata mtoto Samueli.
The Bible says that's when Anna and left that place and received the child Samuel.
Maombi unaomba, kuna saa unahitaji neno la mtumishi wa Mungu aende akaweke stand katika maombi yako na Mungu apate kuonekana.
The prayers that you pray, there are times that you need them that they will stand on it and say it so that God can reveal himself.
Guess what? Watoto wake wengine ni huyu huyu mtumishi wa Mungu Eli alitamka tena baraka ya watoto.
Other children for her. It's the same servant, Eli, that said again that its children are blessed.
Tumbo la Ana likafunguka akapata watoto wengine.
And the stomach of Anna was open, and she was able to receive other kids.
Kwani alikuwa aombi?
Do you think she was not praying?
Unafikiri alikuwa aombi?
Do you think she was not praying?
Unafikiri Mungu hakuwa anasikia?
Do you think God was not receiving?
Mungu akiweka watumishi mahali, kuna vitu wanatakiwa kuwekea stamp
If God puts servants in a place, there are some things that they need to stamp on so that it can happen, so that you can receive your blessing.
ili kipite upokee baraka yako. Shuka chini kwa watumishi wa Mungu.
It's not, so sit down.
Kuna saa unaweza kuonekana kama mjinga, lakini unajua nini unafuata, unajua nini unaprovoke.
There are sometimes you might look like a fool, but you know why you're you know why you're provoking.
Kuna watu wanaweza kawa waliangalia Innocent anamuona huyu kweli anafanya nini?
There's some people that might look at Innocent like this guy is really, like this guy.
Yaani huyu anafuatana na Pastor Jeje.
Why is he after Pastor Jeje?
Wanafikiri Innocent ni msazi
Do you think Innocent is crazy
kufuata Pastor Jeje, kukaa chini ya Pastor Jeje?
to follow him, to go under him?
Wanafikiri kwa nini Baba Jean Claude yuko pale?
Why do you think Jean-Claude is there?
Wanafikiri ni mjinga?
Do you think he's crazy?
Ana uwezo wa kusali popote.
He can go anywhere and worship anywhere.
English anajua.
He knows English.
Anaweza kaingia zake kwenye makanisa ya English.
He can go to an English service.
Utamfanya nini?
What are you going to do to him?
Lakini anaangalia baraka zangu ziko hapa.
But he looks. My blessings are here.
Hata nijistation hapa.
Let me station myself.
Nitapata baraka zangu hapa.
I'll get my blessings here.
Namwangalia Innocent wapi anaenda.
Look at Innocent there.
Na hii ni mwanzo.
This is just the beginning.
Na hii ni mwanzo.
This is just the beginning.
Mungu mbinguni.
God in heaven,
Huwezi kujishusha chini ya mtumishi wa Mungu.
you cannot humble yourself with all your heart.
Kwa moyo wako wote. Wakisema tufanye hivi upo.
When they say you do this, you're there.
Wakisema tufanye hivi upo.
When you say do this, you're there.
Alafu Mungu akakuignore.
And you think God will know you. No.
Mungu huwainua wanyenyekevu.
God lifts up the humble.
Wale viburi haina haja ya shetani kudili nao.
Those who are proud, there is no reason for the devil to deal with them.
Ni Mungu mwenyewe ndiye anayepambana nao.
It's only God that God deals with the proud.
Ni Mungu mwenyewe ndiye anayepambana nao na hao walio na kiburi.
Only God that God deals with the proud and those who are proud.
Haleluya. Jifunze kuangalia vitu vya rohoni zaidi kuliko vya mwilini.
Teach yourself To look at the spiritual things other than the physical.
Innocent hakuwa na sababu ya ku. Sasa ninaposema hivi usizani kwamba nimesema huku hakuna Mungu ila huku ndo kuna Mungu.
When I say this, doesn't mean that I've said there is God here and there is no God here.
Maana sasa hapa mtu unaona sasa ndo anamsifia kabisa.
Before now you might say, oh, now they are praising him.
Hapa pana Mungu na hapa pana Mungu.
There is God there. There is God here.
Unamsikiliza Mungu.
You listen to God.
Mungu, unataka niwe chini ya nani?
You ask God, where do you want me to go?
Nenda hapa.
Which leader?
Unakuwa pale unanyenyekea.
And you go there and humble yourself.
Ni hivyo tu.
That's it.
Haina kwamba huku kuna Mungu, huku hakuna.
It's not that God, there is no God here, there is no God there.
Mahali Mungu ametaka ukae,
The place that God wants you to be,
katika udongo ule ambao Mungu anataka uwepo pale,
in the place that God wants you to work, sit there, humble yourself there.
kaa pale, nyenyekea pale. Kuna watu, kuna mimea ambayo inastawi vizuri ikikaa kwenye ule udongo mwekundu.
There's some plants that can grow only if they sit only in a red soil.
Kuna mimea ambayo inastawi vizuri ikikaa kwenye ule udongo mweupe.
There is only some plants that can only grow in a white soil.
Udongo wako wewe ni wa aina gani?
Which different soils are you?
Mtumishi ambaye amekuwa assigned kwa ajili ya maisha yako
The servant that has been assigned in your life, which one is it?
ni yupi? Nenda kaa chini pale,
Look, go under them.
provoke huyo mtumishi wa Mungu, provoke viongozi wa pale, upate baraka zako.
Provoke them. Provoke their leaders so you can get your blessings.
Nikwambie kitu kimoja,
Let me tell you one thing.
nataka nijitolee mimi mwenyewe ushuhuda.
I want to give myself as an example.
Mama Abiga kipindi hichi
Mama Abiga, these times,
sikufanya vitu vya ajabu, nilifanya vitu vidogo sana, vidogo ambavyo hata nilikuwa nikirudi nyumbani, kwa sababu alichopitia na mimi nimepitia, naona bado sijafanya.
I didn't do a lot of things. I did only small things. And when I went back home, because whatever she went through, I went through. And I see that she has, I haven't done it.
Lakini mama huyu nilikuwa najua nini nafanya.
But this woman, I knew what I was doing.
Mama huyu alikuwa anatamka baraka juu ya maisha yangu, baraka juu ya maisha yangu.
This woman was speaking blessings over my life.
Tena nashukuru aliandika kwenye message,
And I thank God she wrote in the message.
nasome na acha lile neno liniingie moyoni, lizame moyoni mwangu, napokea moyoni mwangu nikiwa ndani ya nyumba yake.
And I read. And I leave that word to sink in me. So that word can sink in me. I receive it in my heart. If I'm in her house,
Kule ndiko muujiza wangu wa gari ulinifuata kule.
that's when the blessings of my cup.
Niko kwenye nyumba yake, yule aliyenitamkia baraka,
That's when I was in her house. The one that spoke blessings over me,
aliyekuwa na connection ya gari, ananikutia ndani ya nyumba ya Mama Abiga, ananiconnect na mtu nipate gari.
the one that has a connection with the car, they found me in Mama Abiga's house and they connected me to somebody that gave me the car.
Kitu kingine alitamka,
And another thing that she said,
hasa watu wengine wanapata baraka warudi tena kusema mtumishi wa Mungu, ile baraka imefanya kazi.
but some people get blessings and they don't go back and say those blessings did this and that.
Nilirudi tena nikamwambia mama, yale maneno ulitamka
I came back and I told her, whatever you said, I have been blessed.
nishabarikiwa, nishapata gari.
I've got a car.
Unajua alitamka nini?
But you know what she said?
Hapo bado mama yangu.
She said, oh, that's just the beginning.
Naendelea kujikoki vizuri sasa.
And I started questioning myself.
Nasubiria kitu kingine ni nini?
And I'm waiting for another thing.
Unajua nini Mungu amefanya?
You know what God has done?
Muulize mume wangu je, alipokea kitu gani?
I asked my husband yesterday, what did he receive?
Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu.
Yes.
Hey!
Amen.
Provoke watumishi wa Mungu kutamka baraka juu ya maisha yako.
Provoke the servant to speak blessings over your life.
Nenda kamuuliza mume wangu, jana tulipata kitu gani?
Ask my husband what we got yesterday. Ask my husband. Amen.
Watumishi wa Mungu,
Servants of God, continue blessing us.
muendelee kutubariki, muendelee kutubariki.
Continue blessing us.
Mama yangu, tuonane baadaye.
I'll see you later.
Maana kama hii nimepokea hii, naona nikija tena nitapokea damu.
But if I've got this, if I come back again, there is more. Yes.
Usiangalie mtu hivi, usimwangalie mwilini hivi, usiangalie nini ana na nini anacho.
Don't look at the person just like this. Don't look at their physical state. Don't look at what they have and what they don't have.
Provoke atamke baraka juu ya maisha yako, na wewe lile neno liamini.
Provoke them so they can speak blessings over your life. And believe it.
Ameniambia nibarikiwe,
I said, be blessed.
nitabarikiwa tu.
I'll be
Upo pale unajistation kibaraka baraka.
You start stationing yourself in your blessings.
Unajiweka kibaraka baraka.
You start stationing yourself in blessings.
Tena kuna saa unaona kama mtu anaweza akabeba hata zawadi.
And sometimes people carry blessings, carry gifts.
Unajiambia wewe ni yangu nini?
Is it mine or not?
Maana unajiweka kibaraka baraka.
Because you're just stationing yourself in blessings.
Ukijua kwamba umeomba, lakini pia kuna watumishi wa Mungu
Because you know that you're praying. But there is also servants of God that have said something over your life.
wamesema neno juu ya maisha yako. Unajua kwa nini mimi nimerudi shule?
You know why I went back to school?
Ni maneno ya Innocent.
It's because of Innocent words.
Hajui.
He doesn't know.
Surprise.
Surprise.
Ni maneno ametamka siku moja wakiwa pale nyumbani.
It's the words that he said one day when they were in the house.
Walikuja vijana,
They came as youth.
akafundisha, nikamsikiliza, nikasikia kulia, nikajisikia kama nijitupe.
And he taught. And I listened. I felt like crying. I felt like throwing myself down.
Nikasema hili neno ni langu, nitalifanyia kazi.
I said, this is my word. I'll do something.
Saa hizi niko shule.
And right now I'm in school.
Na mpaka sasa hivi mimi AA.
And until now, the AA, I got S.
Mimi AA. Yeah. Najitolea mifano michache michache hapo. Wengi wamenibariki.
I'm giving myself small, small blessings.
Wengi wamenibariki.
Like few, everybody has blessed me.
Ni maneno yake na maombi ya watu wengine.
His words. And prayers for everybody.
Yeye akaja akasema neno,
And when he came and said, and when he stamped it, it's S.
akaweka stamp. Ni A. Ni A.
S.
Nikipata F unajua nafanyaje?
When he gets F, when she gets F, you know what I do?
Naenda kuprovoke.
I go and provoke.
Naomba, naomba, naomba.
I pray and pray.
Na provoke.
I get provoked.
Unajua kuna saa unaweza kumprovoke mtumishi wa Mungu.
You know, sometimes you can provoke the servant of God.
Unamjua na moyo mzuri.
And you know that they have a good heart.
Nimefeli, yani safari hii nimefeli.
And that I failed this time.
Nimepata F.
I've got F.
Huyu mtumishi wa Mungu atasemaje?
And you know what they will say?
This time nitaomba na Mungu atafanya.
This time, I will pray. And God will do it.
Na Mungu atafanya.
And God will do it.
Yaani mimi moyoni nasema hicho ndio nilichokuwa nakitafuta usiku.
That's what I was looking for.
Hicho ndio nilichokuwa nakitaka usiku.
That is what I needed.
Alafu naondoka.
And I leave.
Heshimu watumishi wa Mungu.
Respect the servants of God.
Upande wa pili wa watumishi wa Mungu
The other side of the servant of God, you don't want to see.
hautaki kuuona, kwa sababu akitamka laana katika maisha yako,
Because if they speak curses in your life, the curses will happen.
laana itakupata. Na ndio maana mimi kuna saa naona mume wangu ni bora, nasema ni bora, lakini napo bado haisaidii.
There's sometimes that I look at my husband and say, like, it's better
Ni kama vile naona kama vile bora alie kuliko aseme maneno.
for him to cry than to say anything.
Na namshukuru Mungu,
And I thank God
aliagi sana,
that he doesn't cry a lot.
analia sana kwenye maombi.
He cries only in prayers.
Na kuwa huko chumbani nasikia
Sometimes I'm in my bedroom and I hear,
sikia mwanaume huyu mwenye nguvu analia hivi kwenye maombi.
and I hear this big man crying in prayers.
Kama kuna mtu amefanya kitu kibaya,
If there is somebody that did something,
mimi najiambia kitu, jamani, asitamke neno.
I'm like, I pray that he doesn't say anything.
Asitamke neno.
That he doesn't say anything.
Lakini sasa kitu kibaya
If there is something bad, even though he doesn't say anything,
hata asipotamka, kwa sababu upo kinyume na yeye, kwa sababu upo unamchafua,
because you are against him, because you're destroying his name,
unatembea katika laana.
you walk in curses.
Niko na vitu vingi hapa vya kusema, lakini muda ume.
There is a lot of things that I have to say, but the time is against us.
Ukiona mtumishi wa Mungu amefanya kitu hujakifurahia, amekuumiza,
When the servant of God, you see that they've done something and he has really hurt you.
na wenyewe wanakosea,
And they make mistakes too.
mfuate,
Go after them.
mwambie mtumishi wa Mungu, ulifanya hivi na hivi na hivi,
Tell them, servant of God, you did this and this.
hapa ulinikwaza,
Here, you really hurt me.
hapa nimeumia sana.
Here, I'm really suffering.
Kama yeye ni mtumishi wa Mungu wa kweli, mtaombana msamaha,
If they are really servants of God, you ask for each other apologies, and those things will just, don't leave that place.
yale mambo yataishia pale. Usiondoke pale sasa haujazungumza naye, unaanza kuzunguka nyumba kwa nyumba,
And you haven't said anything. And you go to every house.
yule yule hivi na hivi, yule alinikanyaga
That person, that, this and this, this, that.
And that they stepped on me.
Ile pale. Yule kwa kweli.
And that woman, they are not servants of God.
Sio mtumishi wa Mungu kabisa. Unapita huko mitaani, kila mtu anakuangalia kama vile.
And you start walking in places, and everybody starts looking at you like,
Mimi kuna maeneo napita,
there's some places that I see, I go.
unauliza huyu ndo mama mchungaji Jeje?
And they ask, is this Mama Pastor?
Ndo huyu.
And they're like,
Ndo huyu.
she's the one.
Mpaka sasa hivi nafikiri umeshanijua vizuri.
I think right now you know me really good.
Kama ni maneno ya kusingiziwa,
Come on, it's words that are accusing me.
yaani kichwa changu ni hivi.
And I go boldly with my head high.
Kama ni kulia, nitalilia kwenye maombi, nitalilia kwa mama zangu fulani nawajua.
If it's crying, I'll cry my prayers. I'll cry to my mothers.
Naenda kukaa pale kwenye kifua chao pale.
I'll go sit in their chest.
Nalia pale, nalia pale.
I'll cry. I'll cry there.
Nikitoka pale naondoka na nguvu tena.
If I live there, I live very strong.
Lakini yule ambaye nimelia kwa sababu yake
But if I cry because of that person, they're not good.
hayuko salama. Hasa kama mtumishi wa Mungu akufanya kitu hicho nachosema.
If the servant of God did not really do what they said, it's really bad.
Ni mbaya sana. Usitambaze maneno ya mtumishi wa Mungu ambayo hukuyahakikisha.
Don't go and say things about the servant of God that you're not sure of.
Kuna watu wameshalaaniwa maishani mwao.
There are some people that are really cursed in their life.
Anakuona wewe umebarikiwa, anataka ulaaniwe, anakuletea topic ya mtumishi wa Mungu.
They see that you're blessed. They want you to be cursed. They will start talking to you about servant.
Kwa sababu Biblia inasema touch not my anointed.
Because the Bible says, usiguse niliyomwagia mafuta.
Anajua sasa huyu ninampeleka kwenda against his script.
And they know that I'm taking these people against this scripture.
Na akiingia tu kwenye hii topic
And if they go in this topic, they will take curses.
anabeba laana. Be very careful.
Ukwe makini.
Mtu anayekuletea topic za watumishi wa Mungu.
People who bring to you topics of servants of God.
Change ile topic.
Change the topic.
Change.
Change the topic.
Na ukiwa una change ile topic kila siku,
And when you're changing the topic every day, they will know this person is not a person to follow.
atajua huyu sio wa kumfuata. Jiulize kama wewe kila siku unaletewa negative negative za watumishi wa Mungu.
Ask yourself if every day you're brought negative about people of God.
Jiulize kwamba mbona mimi kila siku ananiletea tu negative, negative, negative.
Ask yourself, why is it that every day they bring me negative and negative about people of God?
Miaka na miaka wewe ni wa kupokea negative, negative, negative.
Years and years. You're the one that is always told a negative stuff about servants of God.
Jiulize.
Ask yourself.
Nyeupe ukiona ni nyeupe,
White, if you see that it's white
ukiwa na kitu chekundu
and you have a red thing, you feel hard, it's hard to go close to the red.
unaogopa kukikaribia, kwa sababu najua nikiangushia hapa red nitachafua.
If I put red on here, it's going to be dirty.
Wewe kama ni mtakatifu unapenda watumishi wa Mungu, kwa nini kila siku naletewa negative, negative, negative za watumishi wa Mungu?
For you, if you're righteous and you love the servants of God, why is it that they bring to you negative stuff about servants of God?
Hivi nimeshatumia masaa.
No, you're still good.
Haleluya, watumishi wa Mungu. Yesu kuna maeneo alienda
There are some places that Jesus went that did not do miracles, depending on the way they took him, and he left.
akutenda miujiza kwa namna walimchukulia, akaondoka. Biblia inasema akutenda miujiza mingi mahali pale.
The Bible says that he did not do a lot of miracles that place.
Kuna waimbaji unawaona hapa
There are some singers that you see here
wako very powerful, lakini ni wewe namna unawachukulia.
that they are very powerful, but it depends with the way you take.
Hawa hawa wakitolewa hapa wakapelekwa sehemu nyingine, kuna watu watapokea miujiza kule
If those people are taken away and taken somewhere else, there are some places that they will get blessings because of their singing.
kwa uimbaji wao. Lakini wewe hapa kila siku naangalia, unawaangalia kawaida tu.
But because you, every time you look, you see they are normal people.
Ngoja niweke niseme tu haraka haraka bila kusoma scriptures.
Let me say this very quickly without reading any scriptures.
Unaweka warning.
I'm putting a warning.
Warning ya kwamba niliweka kama swali, je, naweza kuwa connected na watumishi wote wa Mungu?
The warning is like a question. Can I really be connected to all the servants of God?
Kama ni watumishi wa Mungu wa kweli,
If there's truly true servants of God,
una uwezo wa kuwa connected nao, ila unatakiwa kuwa Mwangalifu.
you can be connected to them. But you need to be very careful.
Ila una submit kwa nani?
But who are you submitting to?
Unapokea oda kutoka kwa nani?
Who are you receiving your orders from?
Yule unaye consider ni mchungaji wako,
The one that you consider as your
yule unaye consider ni mzee wako wa kanisa, yule unaye consider ni mama wako kiongozi, yule unaye consider kwamba ndiye juu pale kwenye ushers,
the one that you consider as your elder of the church, the one that you consider as your woman leader, the one that you consider as the head usher.
unapokea oda pale.
You receive orders from there.
Huku kwa wengine unajiconnect,
Other people, you connect to them.
oda unapokea pale ambapo umesema hapa ni kanisa langu.
These orders you receive from where you say, this is my church.
Mfano,
Example.
kiongozi wa hapa anasema tutatoa 100 kwa ajili ya shughuli fulani,
The leader for this place says, we are going to give this amount for this issue.
na kiongozi wa kanisa lingine ambaye uko connected naye
And for another leader for another church that you're connected to, say we will give 100.
anasema tutatoa 100. Sasa kuna watu wanasali hapa,
There are some people that they go to church here.
kaambiwa atoe 100 hapa,
They say we'll give 100 here.
atoi hapa, anaenda anatoa huko.
They will not give here. They will go and give to other pastors.
Lakini baba yake wa kiroho ni nani?
But their spiritual father is,
Ni huyu huko.
he's the spiritual father.
Anachukua oda za huku,
He takes orders from there and obey.
anaobey. Akiumwa, wazazi wake wa kiroho waliopo hapa
And when they suffer, they go to spiritual parents.
wale ndio wakwenda kumwona hospitali.
That's when they will go to see the.
Tena
And when they don't go,
wasipoenda, dunia nzima itajua kwamba hawakwenda.
the whole world will know that they didn't go.
Lakini oda anapokea wapi?
But the orders, they get from the one they are connected to.
Oda anapokea huko. Be very careful. Kama unaweza na Mungu amekubariki,
If you can, and God has blessed you,
toa 100 huko.
give 100 here.
Na huku kama unayo, toa 100 na hapa.
If you have it, give 100 there.
Kama una 100 tu peke yake na baba yako wa kiroho amesema tutoe 100,
If you only have 100, and your spiritual father said, let's give 100,
na unaona kabisa huyu ndio baba yangu wa kiroho, obey ile oda ya huku.
and you say that this is my spiritual father, obey here, here,
Huku umwambie mtumishi wa Mungu, maana naye ni mtumishi wa Mungu.
and tell them, because they are servants of God.
Hii safari hii uliyosema,
This time what you have said,
kwa safari hii sina.
or at this time I don't have.
Ila kuna kakitu kalitokea pale kanisani, nimebariki kule.
But there is something that came up at church. I've given there.
Usiseme Pastor Jeje ni pastor wako,
Don't say that Pastor JJ is your pastor.
lakini oda ya maisha yako ya kiroho unapokea huku.
But in order about your spiritual life, you get it from somewhere else.
Matokeo yake unapokea huku,
But the results are that you receive from here,
na pastor hana habari wanakufeed nini huku.
and the pastor doesn't have an idea where you're being fed.
Na kwa sababu baba yako wa kiroho anajulikana ni huyu,
But because your father, your spiritual father is not to be Pastor JJ, the things start manifesting, and they start accusing pastor.
vinaanza kumanifest vitu vingine, wanaanza kulaumu pastor. Unaona na vitu anawafundisha watu.
You see what they are teaching people.
Unaona sasa?
You see what they are doing.
Unaona wanavyofanya? Wanaona wewe innocent wewe.
You see that innocent.
Anapoharibu hao vijana.
The way he's destroying the youth.
Kumbe mtu anapokea order sehemu nyingine.
But people are receiving order from somewhere else.
Instructions zote anazoambiwa kule anapokea.
Instruction they are receiving from somewhere else.
Akipewa instruction na innocent, apokee.
When they are given instruction by innocent, they don't receive it.
Kuwa connected na watumishi wote wa kweli wa Mungu.
Be connected with all servants of God that are true.
Lakini ujue baba yako hasa wa kiroho
But know your spiritual father.
ni nani ambaye siku ile atasimama aulizwe, nilikuletea huyu,
Who is the one that will be asked that I was brought this to this person to?
ulifanya nini juu ya maisha yake?
What did you do in their life?
Yule pokea oda kutoka kwake.
That person received orders from them.
Nataka nipasue bomu moja.
I need to break one bone.
Sisi sote tumetoka katika makanisa mbalimbali ya Afrika.
We've all come from different churches in Africa.
Kuna watu wako hapa lakini bado wapo Afrika, yani wanasali Afrika.
There are people here, but they're still fellowshipping in Africa.
Yaani mtumishi wa Mungu hata ufanye nini?
Even though the servant of God, whatever they do,
Angekuwa mchungaji wangu hapa,
if they were only my pastor,
angekuwa kiongozi wangu wa vijana yule,
if it was my youth leader in Africa, they would have done better.
hii angefanya vizuri zaidi. Angekuwa mama mchungaji wangu yule wa sehemu fulani,
If it was my pastor in Africa, that one, she would have done better.
yule.
Kuna watu wako hapa.
There are some people that are here like that.
Ni hivyo.
Like that.
Mimi nataka nikusaidie kitu kimoja.
I want to help you like this.
Watumishi wote wa Mungu wa kweli
As all the servants of God that are true,
ni watoto wa Mungu.
they are servants of God. They are children of God.
Mungu alikuweka kwa muda ule Tanzania.
Because God at some point He stationed you in Tanzania.
Akakwambia tumikia hapa pamoja na mtumishi wangu huyu nimemweka hapa.
And He said, work here with under this servant that I've given you.
Siku nyingine anakuhamisha, anakuleta Amerika.
And another day he moves and he brings you to America.
Anakuonyesha tena mtoto wangu mwingine anatumika hapa Amerika ni huyu.
And he says, this is my child, he works here.
Kaa chini ya huyu.
I want to be under him.
Ile ndio inatakiwa kuwa.
That's how it needs to be.
Kuna watu wanaambiwa na mchungaji fanya hivi.
There's some people that are told, do this by a leader.
Lakini mchungaji wangu wa Afrika aliniambia hivi.
But they are like, oh, my pastor in Africa told me this.
Aliniambia niwe nafanyaga mara 5.
He says they do it 5 times.
Ila wewe unaniambia mara moja.
But he said 1 time.
Hapo ndo nashindwa kukuelewa.
But I don't understand you.
Nasema leo ni Mother's Day. Na Mungu amenipa neema
God has given me the grace with all the love, with all the humbling,
kwa upendo kabisa, kwa unyenyekevu kabisa, kwa sababu nataka baraka zako zikufikie.
because I want your blessings.
Nataka usonge mbele.
I want you to go in front.
Nataka nikuone uking'aa.
I want you to shine.
Kwa miaka 5 inayokuja, watu wanakuangalia, wanakuuliza huyu ni nani?
5 years to come, that people will look at you. They ask you, who is this?
Ni kwa sababu mama pasta
It's because Mama Pastor,
alikutandika kidogo. Akakutandika.
and she beat you, and she beat you again.
Akakutandika tena. Alipoona usikii vizuri,
And when she saw that you didn't understand, and she hit the head, and she turned again, and then she gave you a bisou, and turned you again, and told you, I love you, I love you.
akapiga naye kichwa. Alafu baadaye akazunguka. Akakubizuru. Akageuka huko. Akamwambia nakupenda. Penda. Ya, kukupiga hivi. Sio kwamba nakuchukia.
If I beat you like this, doesn't mean I hate you.
Nataka siku moja
I want you one day, so that we'll be in heaven, all of us.
wote tuwe mbinguni. Siku ile tukiwa mbinguni
And then that day when we are in heaven, we will respect each other.
tutaheshimiana pale. Tutasema mama, ile bakora ulionipiga mpaka ikavunjika
You saw that all that you beat me and fall down, it has helped me.
imenisaidia. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Pigia makofi Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nawapenda sana.
Amen.
Nawapenda sana.
Amen.
Mimi nawapenda sana.
Na sisi tunakupenda pia.
Nawafurahia nikiwaona.
We love you too.
Tena mkipendeza sasa wa mama.
Amen.
Yaani ukavaa vizuri. Nikakuona unatokezea pale. Nasema wazi niko kwenye hii madhabahu.
I'm saying it loudly.
Nafurahi sana ukifanikiwa.
I'm very rejoiced when you I rejoice
Nafurahi sana nikikuona unatembea katika yale mafuta ambayo Mungu amekuita.
when you're walking in the anointing that
Hiyo ndiyo haja ya moyo wangu.
that's what my heart's desire.
Hiyo ndio inayonifanya nipige kelele hapa.
That's what makes me shout here.
Sina ajenda nyingine.
I don't have any other agenda.
Sina ajenda nyingine.
I don't have any other agenda.
Hata ukiona nimesema neno gumu kwenye maisha yako,
Even though you see that I've said something
haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, ufanikiwe hapa, tufanikiwe pamoja, na siku moja tukaimbe hosana mbinguni, tukainame pamoja mbele za Mungu, tuinuke pamoja, tukitazamana
my heart's desire, my heart's desire is that you prosper here, that we prosper together. And one day, that we'll sing Hosanna in heaven, that we will bow down before God and go up together. As we look at each other and say, thank you, Jesus, that Jesus, you've helped us.
tuseme asante Yesu, umetusaidia Baba, umetusaidia Baba.
You have helped us.
Mungu awabariki.
God bless you.